Nawe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali nawe. Jua mapema nisingekuwa mbali nawe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali nawe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali nawe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali nawe. Jua mapema nisingekuwa mbali nawe. Ningelijua mapema nisingekuwa mbali nawe.
Kabla hatujaingia katika chumba cha kupima, uso wa baba ulionyesha wazi kuwa anafahamu kila kitu.
Nenda kajiandae ni kutoka shangae shangae mji.
Amanda ameshakuwa sasa, anatakiwa kuolewa.
Kakako wala hata hana ubaya na wewe.
Hata mchwa na sisimizi huwa havinaga ubaya na viatu vinavyowakanyaga.
Ni kweli ya kwamba ulikuwa unafahamu ya kuwa James sio mtoto wako wa damu?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokupeleka huko, sio?
Hapa wapi?
Ndio nyumbani kwa kina Monica.
Inawezekana vipi Monica akaolewa na mtu mwenye pesa, mwenye uwezo kiasi kile, alafu wazazi wake wanaishi sehemu kama hii?
Kama ungekuwa unataka maisha ya kushinda ndani, si bora Monica asingejiingiza kwenye ndoa kwa ajili yako.
Mi nadhani huyu mwanamke hakutaka kabisa kuolewa na wewe.
Kwa nini umeamua kusema hivyo?
Mimi nina macho na nina akili timamu zinazofanya kazi, Alex.
Lakini yeye ni mtu mzima yule, na isitoshe ana akili timamu. Mimi sifikiri kama angekuwa hataki kuolewa na mimi angekubali siku ile kanisani, na alikiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mume wake wa ndoa na tutaishi kwenye shida na raha. Sasa hebu futa hayo mawazo, sawa?
Unajua bro, mi nakufahamu sana. Ukitaka jambo lako utafanya chochote kuhakikisha jambo lako linatimia.
Nikuulize kitu.
Yeah.
Wewe unafikiria kuolewa lini?
Mimi
Yeah.
bado sana. Sitaki stress za mapenzi wala stress za ndoa kwa sasa.
Kiukweli mimi toka nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu sijawahi kuona mtu anapata uzoefu wa jambo ambalo hajawahi kulifanya wala halijawahi kumtokea. Sasa wewe hujawahi kuolewa hata mara moja. Unajua kama ndoa zina stress?
Nina macho na nina akili timamu. Nayoona kwa baba na mama siyataki kabisa maishani mwangu.
Ina maana baba na mama mpaka leo bado wamenuniana?
Yaani wale wanaishi pamoja tu kutimiza wajibu kama mke na mume, na kwa sababu walifunga ndoa madhabahuni. Lakini kama si hivyo, ungekuta hata leo hawako pamoja. Alafu kitu kingine, hata mmoja wao angepewa silaha mdhuru mwenzake, na uhakika wangefanya ipasavyo.
Hmm?
Yeah.
Mama, haya, usinikuache uende.
Wala usiwe na wasiwasi mama. Monica yupo salama salmini, tena buheri wa afya.
Mwanangu hawezi kuwa salama kwa sasa, ili hali najua fika kwamba moyo wake unamuuma. Nasikia Dennis naye amerudi. Anasemaje kuhusiana na Monica?
Mama, achana na hayo mambo kwa sasa.
Itakuongezea mawazo tu.
Chonde mwanangu, naomba uniambie anasemaje kuhusiana na Monica?
Hana la kusema zaidi ya kulaumu tu.
Kwa ninavyomjua hajaenda kufanya fujo kweli?
Mama, Dennis amekuwa mtu mzima. Amekuwa mstaarabu sana.
Haya, ukienda msalimie na umwambie samahani kwa kilichotokea.
Mama, usiseme hivyo.
Haya mama.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya.
Tutaonana siku nyingine.
Sawa.
Hello?
Naamini sasa umeshaamini kila kitu nilichokuwa nakwambia.
Wewe ni nani? Na kwa nini kila siku unanipigia kwa namba tofauti?
Naamini kabisa ya kwamba huu sasa utakuwa ni muda mwafaka wa mimi na wewe kukutana.
We vipi wewe? We nani alokuambia mimi nataka kukutana na wewe?
Unahitaji kuwafahamu wazazi wako halisi au bado ninakosea?
Kati hiyo simu. Na ubadili hiyo namba.
Kwa nini badili namba sasa?
Ah ah. Babe, unaona ni sawa kila siku kujaziwa stress tu na mtu ambaye hata umfahamu? Jamani.
Lakini baby, yote alikuwa akiongea huyu mtu mwisho wa siku amekuwa ni kweli.
Sawa, yamekuwa ni kweli nakubali. Lakini inatosha sasa bwana. Achana naye. Ha?
Lakini baby, nahitaji kuwafahamu wazazi wangu halisi.
Baby, najua. Lakini mimi moyo wangu unaniambia endapo tu ukienda kuonana na huyu mtu, kuna jambo baya linaweza likatokea. Hmm?
Sawa.
Niangalie.
Niahidi kwamba utaenda kuonana na huyo mtu.
Nakuahidi.
Kweli?
Kweli.
Kweli?
Yeah.
Aya, ni bosi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Hivi mtoto ambaye amekuwa tofauti kabisa na watoto wangu hapa nyumbani. Hafanani na mimi wala hafanani na baba yako. Kuanzia sura mpaka na tabia. Hafanani kabisa kabisa.
Lakini mama,
Pamoja na hayo, James ni mtoto wangu. Amenyonya katika kifua changu kwa muda wa miaka hii miwili. Hiyo tu inatosha kuwa mtoto wangu. Nampenda kama ninavyokupenda wewe na mnavyompenda Amanda.
Mama, kama hivyo ndivyo unavyosema kwamba unampenda na una uchungu naye, kwa nini kumtetea kipindi anafukuzwa hapa nyumbani na mzee?
Mwache akae mbali na sisi. Itamsaidia. Hata hivyo anakaa anahuzunika kwa sababu yani anajua kabisa kwamba hapa nyumbani hakuna mtu yoyote ambaye ni damu moja na yeye. Mwache tu.
Kuhusiana na Monica kuolewa?
Hapana, hajui.
Sio haki. Alipaswa aelezwe.
Ataelezwa tu muda ukifika.
Sasa itakuwa na faida gani kumweleza sasa hivi? Mlitakiwa mueleze kipindi ambacho tukio limetokea. Angejua jinsi gani afanye.
Akiwa chuo?
Yes. Yule ni mtu mzima, angejua jinsi gani ya kucontrol hisia zake.
Hebu nieleze. Tulitakiwa tumwambie kitu gani? Kuwa mwanamke aliyekuwa naye zaidi ya miaka 20 na alitegemea kuishi naye anaolewa na mtu mwingine? Au tumwambie kuwa ndugu yake aliyecheza naye zaidi ya miaka 20 imejulikana kuwa sio ndugu yake wa damu? Au tumwambie yote kwa pamoja?
Wewe nisingeweza mimi ili kulimudu peke yangu.
Kweli nikuoe. Nilikuwa kwa sababu nakupenda, nakuhitaji na nakuheshimu pia.
Ah, mbona mzee? Mbona hujalala mpaka saizi?
Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee kwanza.
Kitu gani hicho?
Mungu akipenda kesho naweza nikaondoka.
Mbona kama sijakuelewa, kuondoka kwenda wapi? Yaani kuondoka nyumbani ama?
Mbona yote ni sawa.
Sawa, mimi naweza kusema kwamba nakushukuru sana kwa kipindi ambacho tumekuwa pamoja hapa. Umekuwa sehemu ya faraja na kikubwa labda cha kusema sana sana samahani kwa yote ambayo umeyashuhudia, kwa sababu mambo kwenye jamii yote huwa yanatokea. Kwa hiyo kingine, karibu muda wowote unaojisikia kuwepo hapa, wewe njoo, kwa sababu wazee pia wanafahamu uhusiano wangu mimi na wewe. Kwa kuwa huru sana.
Asante. Takuja sana tu.
Kwa wapi?
Nasikitika kwamba inawezekana leo mchana nikawaacha.
Unakaribishwa wakati wowote.
Kuanzia nimeingia hii nyumba, najaribu sana kujenga connection na wewe, lakini ni kama hautaki.
Nataka niende na mimi kidogo nikatafute chochote kitu.
Bibi, kwani?
Kwani nini bwana wewe? Ah, hebu niache bwana.
Sawa basi, ningependa nifahamu ni kwa nini umeamua kuniita hapa leo hii.
Nilitaka tu ujue ya kuwa sikukusaliti na sikuvunja ahadi yetu kirahisi hivyo kama ulivyokuwa unadhani hapo awali.
Wazazi wako ni tajiri, tena matajiri sana.
Wako wapi?
Angalia nyuma yako.
Yuko wapi babangu?
Haya maisha yana mingi mikosi balaa, unaweza tamani bora ufe. Kinywa pengine hakisemi, moyo umeyatunza mengi, ni kujikaza tu kuumaliza mwendo. Unayemwamini ndiye anayekusaliti kesho, unayemtegemea anatamani kuona ukianguka. Huwezi elewa mpaka ufungue.